Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Simba Sports Club imezidi kupunguza pengo la idadi ya pointi baina yake na Young Dar es Salaam Africa ambao wanaongoza msimamo wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kupata pointi 3 dhidi ya Prison kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya. Bao la mshambuliaji Emmanuel Arnold Okwi lilofungwa dakika 11 baada ya uzembe wa beki wa Prison kushindwa kuondoa mpira mrefu ambao mfungaji alipiga chenga kipa Aaron Kalambo kabla ya kuweka mpira huo wavuni. Okwi amefikisha mabao 11 katika ligi hiyo msimu huu akiwa na kumbukumbu ya kufunga mabao 20 msimu uliopita. Simba imefikisha pointi 78 baada ya kucheza mechi 30 na ipo nafasi ya pili, huku Yanga ambao pia wamecheza nusu finali ya kombe la FA dhidi ya Lipuli na ambako pia wameweza, Yanga yenyewe anaongoza pointi zao 80 na wameweza kuondolewa katika kombe hilo la FA. Yanga iko mbele ya tofauti ya pointi 2 dhidi ya Simba ikiwa imecheza michezo 34. Ushindi wa Simba unaongeza pressure katika mbio za kuwania ubingwa dhidi ya Young Dar es Salaam Africans ambako wenyewe timu hiyo ambayo itacheza mechi ya ligi dhidi ya Biashara United ugenini mkoani Mara wakati siku ya Alhamisi, ambako wakati Simba itavana Coastal Union kesho Jumatano. Endapo Simba itafunga Coastal Union itafikisha point 81 ambazo zitakuwa 3 nyuma ya Yanga na kushika usukani wa ligi kuu kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. Mbali na Simba kuvuna pointi 3 dhidi ya Prison, nyota wake Meddie Kagere, Emmanuel Arnold Okwi, John Raphael Bocco, Clatous Chota Chama, Adam Salamba wamekuwa hatari kuliko timu yoyote kwenye ligi kuu mpaka sasa. Kagere anaongoza kwa mabao 17, Bocco 14, Okwi 11, Chama na Salamba kila mmoja amefunga mabao 4. Bao la Okwi alofunga liliwafanya washambuliaji watano wa Simba kufikisha idadi ya mabao 50. Simba imefunga mabao 61 baada ya kumalizana na Coastal Union. Simba itacheza na Kagera Sugar Mei 10 na Mei 13 itavana na Azam kabla ya kupepetana na Mtibwa Sugar. Mei 16 itamaliza Dar es Salaam dhidi ya Ndanda Mei 19 katika mechi ya mzunguko wa kwanza. Simba ilichapa Prison bao 1-0 lilofungwa na Kagere, lakini msimu huu na msimu uliopita kwenye uwanja Sokoine ilishinda bao 1-0 ilofungwa na Bocco. Prison imebaki nafasi 9 ya 9 ikiwa imecheza michezo 34 ikiwa na pointi 42. Lakini kukumbuke Prison, Aaron Kalambo, Michael Mpesa, Leons Mtolema, Nurdin Chona, Beraso Muhimba, Jumanne Nkizana, Salum Kimenya, Ezekiel Washihili, Adam Ramadhan Ibata na Ismail Kada. Hao ndio wachezaji walioanza katika mchezo. Lakini wachezaji wa Simba walioanza ilikuwa ni Aishi Salum Manula, Zana Coulibaly, lakini pia Mohamed Hussein Tshabalala, Erasto Nyoni, Yusuf Mlipili, James Kotei, Clatous Chota Chama, Mzamiru ya Hassin, Meddie Kagere, Emmanuel Arnold Okwi, Jonas Gerard Mkude aliyeingia na Haruna Niyonzima, Hassan Dilunga pia ni miongoni mwa wachezaji walioongoza Simba katika kuhakikisha kwamba wanapata ushindi katika mchezo huu. Lakini moja kati ya vitu ambavyo bila kuchukua nafasi ni pamoja na tambo za mashabiki za hapa na pale kuhusiana na namna ama mwenendo wa Young Dar es Salaam Africa katika michezo mbalimbali ikiwemo mchezo wa FA, inazungumzia Azam Federation Cup ambako wenyewe pia tayari wameshakwisha kuikosa, lakini ligi kuu pia wakiwa hawana uhakika wa kuweza kuichukua mpaka sasa, na ni miongoni mwa vitu ambavyo vinawapa wasiwasi kuelekea katika hatua hizi mbalimbali, ikiwa ni sehemu mojawapo pia kuonesha kwa namna ambavyo Simba Sports Club ambako wanaonesha uwezo mkubwa katika michezo mbalimbali kuonesha wanataka kutetea taji lao la ligi kuu Tanzania bara na mengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Nova, nikukaribishe uweze kusubscribe hapa Dream Online TV ili kuweza kufahamu taarifa zote zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kuchukua nafasi Bongo na nje ya Bongo, pia kuhusiana na michezo, habari mbalimbali tunakujuza kupitia hapa Dream Online TV. Ukitaka kufahamu yote yanayojiri, hakikisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, acha maoni yako ili kuwa familia ya Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Nova kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, asante kwa kuendelea kwa nasi kufuatia taarifa zote mbalimbali ili kuwa familia ya Dream Online TV. Asante na wakati mwema.